Waheshimiwa wamama wa nguvu, ma future billionaire hoye. Ehe, wanasema hivi, usipojitabiria makubwa unategemea nani akutabirie? Justin. Hello. Kwa hiyo nilishajitambulisha, labda nirudie tena kwa majina, naitwa Winifrida Shonde ambaye ni mkombozi wa fikra, lakini ni general manager wa Nenula General Supply ambayo ina Nefaland Hotel. Kwa hiyo uwepo wenu kwangu ni jambo la baraka sana. Ni jambo la baraka. Kwanza nimemwona mgeni rasmi ni mwanamke wa nguvu. Naomba tumshangilie kweli kweli huyu dada Dina, kwa kweli. Ni mwanamke ambaye naomba leo nitamke waziwazi, akienda kwenye DM zake atakuta meseji zangu leo. Ni mwanamke ambaye amekuwa
Ulitupenda. Baraka zako tuliziomba, kweli tumeona. Ulitupenda. Baraka zako tuliziomba, kweli tumeona.
wengi wamekuwa wakiwa ni motivator wa kusoma labda kwenye vitabu, kufanya nini, wanakuambia labda ukitaka kufanikiwa inabidi labda uanzie kwenye nini nini nini, lakini mimi nilianzisha kitu kinaitwa Winnie's Hints for Success ambayo ni inaelezea dondoo za mafanikio zinazotoka kwa Winnie, kwa sababu kwa historia yangu tu fupi ambayo itakugusa wewe kama mwanamke na kugundua kwamba wewe ni lulu hapo ulipo. Kwa historia fupi, naomba tu niwahadisie kwa kifupi. Nilizaliwa katika familia ya kimaskini sana. Katika watoto ambao nilikuwa na kazana, unaenda shule unajitahidi kwenye vibarua ili usome, unauza pombe ili upate hata na hela za sabuni kidogo. Mimi ni mdada mmojawapo. Yaani sipendi kuelezea sana hiyo, nataka niguse ili isije katokea nikaanza kulia hapa, lakini naomba nielezee hivyo ili nikujenge wewe mama uliyekaa hapo. Nilisoma shule ya sekondari ya Iringa Girls ambapo nilikuwa ni mwanafunzi ambaye nilikuwa nikifanya vizuri darasani, lakini kitu ambacho nilikuwa nakikataa ni kuonyesha mbele ya watu kwamba mimi sina uwezo, mimi natokea familia ambayo ni ya kawaida. Nilikuwa sitaki kuonyesha hicho kitu kwa maana ya kwamba nilikuwa najua kwamba kesho nataka niwe nani. Na mfano mdogo tu kwa ambao walisoma Iringa Girls mwaka 2005 walimaliza. Ilikuwa kuna kipindi walikuwa wanagombea watu ma head girls, sijui head girls sijui ni nini, niligombea ile nafasi. Na ukiangalia nyuma kwenye wale ambao mmesoma boarding, unashangaa unaenda shule kuna wenzio unashangaa tranka lake limejaa vitu, si ndio? Au wenzangu hamjakutana na hizo habari? Unashangaa tranka limejaa vitu kama vyote, lakini mwenzangu na mie hakuna sabuni, hakuna sukari, hakuna nini. Unajua nilikuwa nafanyaje? Unajua nilikuwa nafanyaje ili leo ukomboe fikra zako? Nilichokuwa nikifanya, kuna wale watoto wa wenzangu na mie ambao wakienda bafuni, yeye kipande kikibakia nusu, yeye anafanyaje? Anatupa. Mimi kazi yangu, kuna kopo langu liko nyumbani kwetu kule, kila siku nikifundishaga watu, ndio maana naita Winnie's Hints for Success, kwa sababu ni hints ambazo ni halisi, zinatoka kwa Winnie, hautazipata kwa mtu yoyote. Nilikuwa na lile kopo langu ambalo watu wakiogaoga ile asubuhi, mimi saa 4 napita na kopo langu naweka nini? Sabuni. Kwa hiyo na kopo langu linajaa sabuni tele. Kwa hiyo muda wa kwenda kufua hakuna mtu atakayeniambia kwamba nimefua zile nguo kwa kipande cha sabuni. Anachoangalia tu ni kwamba nguo zimefuliwa zimeng'aa. Na nilikuwa sitaki kabisa mtu adiskasi familia yangu, kwa sababu nilikuwa najua nikitaka kufika chuo kikuu lazima nipite sekondari, lazima nipite form 6, lazima niende chuo. Kwa hiyo nilienda kwa hivyo. Kwa hiyo kutokea hilo, naomba wamama leo mnaonisikiliza, mnaoniangalia hapa, mfano huu, kama mna simu, kama mna nini, rekodi, nenda kamfundishe, kamuonyeshe mtoto wako. Una mtoto, una mdogo wako, nenda kamuonyeshe hiyo simple clip ili aone kwamba inawezekana. Nimemaliza form 6, nikamaliza, nikapata nafasi ya kwenda form 5 na 6.
Walikuwa wanasema kwamba masomo ya mathematics ni ngumu, lakini namshukuru Mungu mimi nilisoma physics, chemistry na mathematics ambao ni PCM. Mnaweza mkaona kwamba ni mtoto wa kawaida, lakini nikaenda shule zile ambazo zina nini, zina mchepuo wa sayansi. Kukati story short, baada ya kumaliza PCM ambayo ni form 6, Mungu akanisaidia nikachaguliwa kuingia Sokoine University ambako na kwenyewe niliendelea. Mzee alikuwa anaona kwamba huyu mtoto anafaa kuwa engineer, nikamwambia baba hapana, mimi nitaenda environment. Kwa hiyo bachelor nikasoma environmental science. Nimefanya miaka 3. Nilipomaliza shule na kwenyewe ni kwa shida shida hivyo hivyo, lakini kuna nani wewe hapo shoga yangu ulivyojilemba hapo, kuna mtu anajua umelala kitanda kipi? Kuna mtu anajua umekula nini leo? Kuna mtu anajua kwamba nyumbani kwenu kukoje? Hiyo ndo scenario ambayo nilikuwa ninaenda nayo, na nilisimama kama mwanamke nikasema, eiza wewe ni mtoto wa rais, wewe ni mtoto wa nani. Kama kule nilitumia sabuni miaka 4, babangu sio kwamba alikuwa anisaidia na nisaidia, lakini hali ni ngumu. Sembuse leo nafika chuo na napata bumu, kwa nini nisiendelee mbele na nifanye vizuri? Mungu akanisaidia nikafanikiwa kumaliza form 6, I mean ya chuo mwaka wa 3. Nikaenda mtaani. Mtaani kazi ni ngumu. Nakumbuka kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni unatakiwa ujitolee. Na hiyo naomba wengine muichukue. Nilijitolea mwaka mzima bila kulipwa chochote. Mtu anakulipa tu ile nauli nini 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 nini. Kwa hiyo mwanamke wa leo unanisikiliza, kama una kitu cha kufanya, jione kwamba wewe ni future billionaire. Sema mimi ni future billionaire. Sema mimi ni future billionaire. Kama mimi ambaye nilikuwa sina chochote, leo shoga yangu nasimama hapa mtu wa mada, wewe ni nani ushindwe kuwa naibu waziri huko mbeleni? Kwa hiyo naomba ukijitabiria makubwa utazidi kuwa mkubwa. Kwa leo mimi mada yangu nawapa uhalisia, alafu uwe ni funzo kwenu, ambapo ikitokea mtu anaenda kudefine tofauti, mwambie una define hicho kitu sio. Kuna wengine watatumia hizo clip kama kuni, lakini naongea leo openly, Bongo5 na note, nenda peleka kila mahali hiyo video clip, watu wajifunze, na kupitia mimi wanawake wanyanyuke kweli kweli. Nimemaliza form 6, I mean nimemaliza chuo, nimefanya kazi kwa kujitolea, sina kazi mtaani, nikapata kazi moja Rufiji. Kule hiyo kazi inabidi ujue kuendesha bodaboda. Cha kwanza natakiwa ujue kuendesha pikipiki. Nikasema kwani pikipiki si watu wanajifunza? Shoga yangu mimi nishaendesha pikipiki pikipiki kweli kweli Ikwiriri, kama kuna watu wanatokeaga Ikwiriri huko, mwaka 2012 nimeendesha pikipiki mwaka mzima, kwa sababu moja ya qualification ya kufanya hiyo kazi ulipo hata 200,000, inabidi ujue kuendesha pikipiki. Nikajifunza kuendesha pikipiki na niliendesha. Kuna siku nimeenda mlimani ambako nachukua data sasa, ni watu wa Ifakara Health Institute, Ifakara Health Institute IHI, inabidi ufanye data collection kwa ajili ya maisha ya malaria nini, ujue kwamba kama sehemu fulani kuna watu wengi wanaumwa malaria, kuna data gani ambazo zipo pale. Hiyo pikipiki unatakiwa uipulize hiyo pikipiki, hilo bomba unalijaza. Na washuhudia leo, nilitumia mdomo wangu nikajaza upepo kwenye pikipiki na nikaendesha. Kwa hiyo huo ni mfano nawaambia ni halisi. Niko mlimani, natakiwa nishuke, nimehesabu hela ya mafuta nimepewa. Hata IHI wakinikumbuka, wakinisikia, walinipa hela ya mafuta. Lakini si una save shogangu, unaweka huku kidogo, sasa wewe unaweka mafuta yote wakati una sabuni nyumbani. Puliza pikipiki, nikafika site. Ikatokea kazi Dar es Salaam, na yenyewe akawa anahitaji mtu ambaye anaweza akawa afanya kazi ya project. Hakuna mtu anayejua elimu yangu mpaka hapo. Nimejishusha ili mambo yangu yaende. Kwenye kuomba kazi napeleka vyeti vyangu, lakini kwenye kazi inayotokea mbele yangu napambana nayo. Kumbe wale watu walikuwa wameweka mshahara mdogo ili waangalie mtu anaweza kukubali mshahara mdogo, wajue kwamba akimpa mshahara mkubwa anaweza akatolerate.
Kwa nikaja Dar es Salaam nikaanza kazi kama project manager mwaka 2013 kwenye kampuni inaitwa Care Sanitation. Ndipo hapo nilipoanza kuona kwamba ile juhudi yangu, uvumilivu wangu, wengine sio walikuwa wakiona kwamba kuna shida ndogo ndogo wanatetereka. Mimi naona tu maisha ni mazuri, najiona kama niko Ulaya ukilinganisha nilikotoka na ninakoelekea. Kwa hiyo nimefanya kazi Care Sanitation kwa ubora, kwa kujituma, ikanijengea umaarufu, ikanijengea kuonyesha kwamba mimi ni hard worker. Watu wakaona everywhere, watu walikuwa wanajua kwamba ile kampuni ni ya kwangu. Kwa kwenye hili ambalo naliongelea kwenye kujituma, popote ulipo, aidha unalipwa 100,000, unalipwa 50,000, unapata shilingi 100, cha kufanya ni kufanya kazi kwa bidii. Jitume, usiangalie nani anakutuma, anakuangalia huko nyuma. Fanya wewe kama wewe. Hiyo ndo CV yako ambayo utaenda mahali popote watasema sehemu hii kama mtaka tuwape kazi, basi yule dada Winnie awepo. Sehemu hii kama mtaka kufanya kazi, basi Lerato naomba, Lerato yuko pale, Douglas yuko pale, basi hiyo kazi chukua. Ni kutokana na performance unayoweka kwenye nafasi yako wewe kama mwanamke, wewe kama mtu ambao umeamua kujitoa. Kwa hiyo isifikie point unafanya kazi sehemu, unaangalia muda saa hizi saa ngapi. Kuna ile unaenda kazini, aidha ni eneo lako la kazi au sehemu yoyote, unaangalia muda wa kufunga saa 12, wewe kazi yako ni kuangalia muda tu unakaribia. Achana na hiyo habari. Amka asubuhi, pambana, fanya kwa kujituma, jiangalie wewe, angalia maisha yako, angalia Tanzania, angalia wanawake wenzako, angalia ndugu zako kule kijijini. Kila mtu ana ndugu huko nyuma. Waangalie, jilinganishe na wewe, pambana as long as mtu Mungu amekupa nini? Amekupa power. Nimefanya kazi Care Sanitation kwa uaminifu mkubwa, na nilikuwa nikienda sehemu kuwakilisha kampuni, watu wanasubiri, yani wanasubiri kweli, UN agencies zile wanasubiri kwamba kuna kikao, kuna mtu anakuja anaitwa Winnie. Jina limeshasambaa huko kubwa, nikienda wananiona wa kawaida kawaida. Nawaambia kuna sehemu nimeenda, wananiambia tulikuwa tunamsubiri bosi wako, mbona hafiki? Nikamwambia bosi gani? Ah, kuna dada anaitwa Winnie, nimemwambia anafika. Nikamwambia Winnie ndo mimi. Kwa hiyo nilikuwa nahakikisha nafanya presentation, nasimama, haijalishi napata shilingi ngapi, lakini mpaka leo naona thamani yake. Mungu akanisaidia nikaja NGS ambao ni Nenula General Supply, na hapa namshukuru Mungu naendelea kufanya kazi ambao hata nyie nadhani mnaweza mkawa mashahidi kwenye haka tu kadogo kwamba nimesimama kwa kiasi gani kuhakikisha kwamba function ya leo inasimama vizuri kutokana na ile ule moto nilionao, ile art nilionayo, kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda in a very perfect way. Lakini sikuishia hapo. Nataka niwajenge pia kwenye masuala mengine ya uongozi. Juzi zimetoka nafasi wakasema kwamba 2015 ilikuwa kwenye masuala ya kugombea. Nikasema mimi sina kitu. Si unajuaga watu wanatengaga mabajeti yale. Mtu anatenga bajeti sijui kugombea ubunge, sijui kugombea nini. Mwaka huu alivyotangaza rafiki zangu issue ya 100,000 moja tu ile, nikasema mimi nimo. Kwa hiyo namshukuru Mungu katika watu ambao pia na wenyewe walifanya. Fanya kwa ubora cha kwanza, jiamini cha pili, simama cha tatu, hakikisha unakuwa innovative, mbunifu, alafu usiogope changamoto. Ukaona changamoto yoyote, itumie changamoto kama mtaji wa kitu kingine. Umeona umefanya biashara hii, umefanya kitu hichi kimeleta changamoto, tumia ile changamoto kama source ya kitu kingine. Jamani, kuna siku tena tutaandaa mjadala kama huu, tutaongea sana ili tusipoteze muda. Nadhani kwa kifupi mtakuwa mmejifunza, kwa kifupi mtakuwa mmeenda mbele. Niwapongeze sana wamama wote, niwapongeze kwa vile nawaona ni ma future billionaire, niwapongeze kwa maana ya kwamba mmekuwa ni wamama ambao mmeamua kuacha shughuli zenu, mmekuja hapa. Niwapongeze sana. Naomba niwashukuru sana na Mungu.